Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Baba Levo. Kwanza kabisa kuna event ambayo yeye amekuwa ndo kama balozi wa hii event. Kama tunavyofahamu tumeshaizungumza sana hapa hapa Trend TV, ni kwamba hii ni event ya comedy show ambayo Baba Levo na Mwijaku amepewa nafasi ya kama kuipromote huko mitandaoni, lakini inavyoonyesha ni kwamba Baba Levo atakuwa ana hisa kubwa zaidi nadhani katika hii event, au amewekeza zaidi, kwa sababu hata katika press conference ambayo ameifanya hivi karibuni ameifanya peke yake na hakuwa na Mwijaku. So ni event ambayo walimwalika pia Harmonize. Baba Levo alialika watu wengi sana, lakini Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao amewaalika katika hii battle ya stand up comedy kati ya Leonardo na Ndaro. Umeona eh? Sasa wadau wengi sana wakacheka sana baada ya kuona kwamba Baba Levo amemwalika Harmonize, kitu ambacho anaelewa kabisa kwamba Harmonize hawezi akaattend kutokana na kwamba yeye pia Baba Levo hakuattend katika event ya Harmonize ambayo ilifanyika Mlimani City ya uzinduzi wa album ya MS The Album, tunazungumzia mziki wa mama, ambayo ilifanyika mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu. So yeye pia amemwalika na wadau wameona kabisa kwamba hapa Baba Levo anatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo ni issue ambayo kidogo imeshangaza watu wengi sana kuona kwamba imekuwaje Baba Levo amemwalika Konde katika event yake. Lakini Baba Levo amezungumza vitu vingi sana ikiwemo surprise ambazo ameziandaa kama vile performances za wasanii tofauti tofauti akiwemo Yami, msanii kutoka katika Princess Record ya Nandy. Lakini pia vile vile Baba Levo amezungumza kwamba atakuwepo D Voice ambaye ni msanii wa Diamond Platnumz wa mwisho kabisa pale Wasafi kusainiwa, lakini atakuwepo pia Mac Voice ambaye ni msanii wa Rayvanny kutoka Next Level Music. Kwa mujibu wa Baba Levo amedai kwamba hawa ni wasanii ambao yeye amepewa bure kabisa kutokana na the way ambavyo wanavyoshirikiana vizuri na mabosi wao. Baba Levo amedai kwamba Nandy kutokana tu na upendo amempa msanii wake Yami aende akaperform katika show hiyo ya Baba Levo. Lakini pia vile vile Diamond kwa vile ni mtu wa karibu sana wa Baba Levo ameamua kumpa, amembariki tu kumpa msanii wake D Voice akaperform. Lakini pia Mac Voice, Baba Levo ni mshikaji mzuri tu wa Rayvanny, kwa hiyo Rayvanny amembariki pia Baba Levo msanii wake huyo Mac Voice naye pia akaperform katika show hiyo. Kwa hiyo Baba Levo ametoa shukrani zake kwa wasanii hao Diamond, Nandy pamoja na Rayvanny kwa kumkabidhi wasanii wao bure wakaperform katika show yake. Kwa mujibu wa Baba Levo amedai kwamba iwapo kama angelipia basi ingemtoka zaidi ya milioni 60 kwa sababu rate za hawa wasanii ni kubwa sana kwa kila performance. Kwa mfano Yami anachaji milioni 15 kuperform. The same thing applies pia kwa Mac Voice, naye pia anachaji milioni 15 kuperform, mpaka hapo milioni 30. Alafu D Voice kwa sasa hivi anachaji milioni 30 kuperform, kwa hiyo hiyo ingekuwa 60 cash Baba Levo ilitakiwa atoe, lakini imeshindikana. Haijawa hivyo kutokana na upendo ambao yuko nao dhidi ya mabosi wa wasanii hao. Kwa hiyo wamempa hawa wasanii bure wakaperform free katika show yake hiyo ya mnamo tarehe ni show ambayo itafanyika tarehe 8 kama sikosei. So Baba Levo ameelezea hilo kupitia conference ambayo aliifanya, na kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba Baba Levo amezitaja gharama za wasanii D Voice, Yami na Mac Voice wanazotoza kwenye show moja. Hiyo ni kutokana na kuelezea jinsi kwamba ingemgharimu takriban milioni 60 ingawa kama angetaka kuwalipa wasanii hao au kugharamia appearance katika show hiyo. Pia vile vile CEO wa media hiyo, hii ni media ya Baba Levo by the way, ametangaza rasmi kwamba wasanii wanaotarajiwa kutumbuiza kwenye comedy show ya Leonardo na Ndaro Mlimani City tarehe 8 mwezi huu. Ametaja listi na pia Baba Levo ameweka wazi kwamba kwa sasa hivi wasanii hao wamepewa kama amepewa tu kama vile kusapotiwa tu na lebo zao, ambapo kutoka WCB Diamond amemkabidhi D Voice, Next Level Music ya Rayvanny amemkabidhi Mac Voice, na African Princess lebo ya Nandy amekabidhiwa Yami TZ. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa Baba Levo. Lakini pia vile vile Baba Levo ameweka wazi kwamba hana maelewano mazuri na Harmonize, japokuwa alimualika pia Harmonize katika uzinduzi wa katika hiyo show yake ya ambayo inatarajiwa kufanyika Mlimani City. Baba Levo ameweka wazi kwamba hana maelewano mazuri na Harmonize, japokuwa Chanzo cha haya yote bwana kilianzia zamani kidogo. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Baba Levo bwana na Harmonize inasemekana kwamba walipigana huko kasino, kwamba Harmonize alimkaba roba Baba Levo, alimkwida, alitaka kumtandika huko kasino, na hiyo ikapelekea mzozo mzito sana, wakawa wanatupiana maneno kwa muda mrefu, na Baba Levo aliamua kuchukua hatua za kisheria kweli, alienda kushtaki, akafungua kesi. Kwa hiyo Harmonize itakiwa afikishwe mahakamani kwa ajili ya kusomewa hayo mashtaka ya malalamiko ya Baba Levo kupigwa huko kasino, na ushahidi anadai Baba Levo ulikuwepo, lakini at the end of the day ni kwamba Joseph Kusaga aliwaita wote wawili akazungumza nao, wakashikana mikono na ugomvi wao ukaishia pale. Lakini kumekuwepo na maneno tu ya hapa na pale huko mitandaoni kama kawaida yao, lakini Baba Levo amekuja kuweka wazi kwamba hakuna maelewano mazuri kati yake yeye na Harmonize, japokuwa alimwalika katika show hiyo. So Baba Levo ameelezea kwamba amefunguka kwa sababu za kuwapata wasanii kutoka katika lebo kama vile African Princess Label, Next Level pamoja na WCB. Na maana tumezungumzia hiyo issue kwamba Baba Levo amepata msanii bure kabisa kutoka African Princess ya Nandy, amepewa Yammy akaperform katika show ya Baba Levo free. Mac Voice amepewa Baba Levo akaperform katika show yake free na Rayvanny, alafu amepewa pia na Diamond amepewa D Voice msanii wake aende akaperform katika show hiyo bure. Watu wakawa wanauliza kwamba mbona hajamchukua pia IBRAH kutoka Konde Gang, lakini Baba Levo ameweka wazi kwamba hana mazungumzo mazuri, hana maelewano mazuri na Harmonize. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen hapo, ni kwamba baada ya yeye kupewa wasanii wote na lebo zote WCB, African Princess na Next Level, ni sababu ana maelewano mazuri na lebo na wamiliki wa lebo hizo. Asingeweza kumpata msanii kama vile IBRAH kwani hana maelewano mazuri na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo it's official kwamba hawa watu bado kumbe mambo yao hayajakaa sawa, hawana ushikaji wa karibu kihivyo. Kwa hiyo IBRAH hajachukuliwa kwenda kuperform katika show ya Baba Levo. Umeona bwana? So hicho ndicho kitu ambacho kimehappen. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa kwamba hao umewachukua wote hawaingii kwa vanilla, sema tu umewachukua wewe. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa mtu amesema kwamba bwana hii ni huyu chawa hana lolote, hana cha kutuambia. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana okay, kwa mtu amesema kwamba jamaa si alikutandika, mtaelewana vipi? Kwa hiyo kuna mtu ameandika hivyo kwamba Harmonize alimchapa au alimpiga Baba Levo, kwa hiyo kuelewana kwao sio rahisi. Umeona bwana, japokuwa yaliisha by the way, mambo ya kesi na nini yalifutwa. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.